You guys, do you know why I'm laughing? Do you know what? Like, some people, they're just like, oh, we did not come at Mulamwah's event because we were not invited. Oh, we did not show up because, oh, Mulamwah sijui, he doesn't show up for sijui nini, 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 nini. Anyways, me, I'm just laughing because these people claiming that Mulamwah did not show up for them or Mulamwah did not invite them. When I say Mulamwah did not invite them, yet they actually sent their media like representatives to go there and actually get to record, to go represent them. You understand?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho the alleged girlfriend wake Mulamwah anayefahamika kama Nelly the Diva ameenda mbele na kuweza kumwanika Oga Obinna. Na hii ni baada ya Oga Obinna akiwa pale kwenye media alipoulizwa mbona kuweza kuattend show yake Mulamwah ya Let Me Explain, alisema kwamba aliona kwa peji yake kwamba akona show na akajaribu kwenda pale kwenye Instagram za kwake kuweza kutaka kusema kwamba ataweza kuhudhuria pale, akapata amewekwa block. Na wakati ambapo alijaribu kwenda kumtafuta baby mama wa kwake Ruth K ndiposa aweze kupata invite pale, akapata mambo mengine pale na akaweza kusema kwamba kuweza kwenda pale kwa sababu hakuinvitiwa. Lakini huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Nelly alienda mena kuweza kumwanika Oga Obinna na kusema kwamba anasema kwamba hakuinvitiwa, ila aliweza kutuma ma representatives wa kwake kama Jackie Ogaga ambaye ndiye presenter wa Obinna TV Updates. Alisema hivi.
So mpaka you guys, like you recorded the thing, mmepost kwa channel zenyu, and then mnasema, oh, sijui nini nini, Mulamwah has blocked me, Mulamwah doesn't. That's funny, right? So initially you're even marketing his stuff, you're even posting about his event and everything. You're even like, I mean, giving credits on how it went down and how it blew up. But yet nyinyi ndo wa kwanza mnasema, oh, I was not invited. Oh, sijui nini, nini. Oh, the show ilikuwa sold out. The show was sold out. Oh my gosh, you know, it was sold out. And anyways, I don't know what's going on between Nini Mulamwah and our celebrities when you're corner issues with him, but the show was sold out, and those people who were actually wanasema they were not invited, then you shouldn't have actually sent your representatives to be there and capture the moment. Alafu mnaenda mnapost kwa account zenyu, mnaenda mnazipost kwa account zenyu, kwa YouTube yenyu, mnapost hadi kwa Instagram. Hey, you're so funny, by the way. Anyways, have a nice day. Have a nice day.
Wadau na wadakuzi, wacha tuguzie tu kidogo beef ya Mulamwah na Oga Obinna ilianzia wapi? Beef ilianzia wakati ambapo walianza kufanya na kazi na Demu FB, na kuna maneno ambayo Demu FB aliweza kudiscuss kwake Oga Obinna, ambaye alisema kwamba wakati ambapo alikuwa akifanya content na Mulamwah hakuwa analipwa na Mulamwah pale, na saa zingine hadi chakula kwa anapewa pale, na ilikuwa mazungumzo tu ya kisiri ambayo Oga Obinna kufaa kuyaweka wazi, baadaye akaja akayaweka wazi, na ni maneno ambayo yaliweza kumuuma sana Mulamwah. Na jambo la pili ambalo liweza ku ignite hii beef yao, wakati ambapo alikuwa akipiga weekly show, kuna wakati ambapo Demu FB alienda na kuweza kuzungumzia maneno ambayo Wakenya wanayongea kuhusu mtoto wa Oga Obinna Junior Kalamwas Junior Oyando pale, na kusema kwamba eti Wakenya wanasema kwamba huyu mtoto wake anafanana Papa Shirandula. Enyewe si kitu kizuri ambacho walifaa kukifanya pale, na kitu ambacho kiliweza kumuuma Mulamwah ni kwamba ambayo Demu FB aliweza kupiga pale kama jokes, lakini Obinna akacheka sana, na ni kitu ambacho kiliweza kumuuma sana na pia kuweza kumfanya Mulamwah kwenda mbele na kuweza kumpiga block pale. Na pia leo Mulamwah aliweza kufanya video pale na kusema kwamba yeye ashakuwa katika media na hajawahi ongelelea Oga Obinna ama kuongelelea watoto wake. Hapo ndipo beef ya kwao iliweza kuanza pale. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.